Sehemu nao tuwezi ukasema inao nataka na mimi naweza nikasema nitaoa Tanzania. Inabai kuangalia kazi amefanya ni ya wapi, kazi nimefanya ni ya wapi. Kusema njoo nimwambia kusema mwenzenu hapa ameuliza question ya nzuri akasema juu ya nini wachezaji wetu wanatafutaga maneno ya nje, na sisi tunafunza kutafuta kazi, kazi yao watie mbele kazi yao. Inamaanisha kutia kazi mbele yako, unajua kazi yako iko aje. Sasa hiyo maneno atafyeka atafanya nini? Tutafyeka na sote hapa uwanjani. Jua atacheza ni wengi, tutakuwa tuko kwetu, tutacheza ni 11 11. Mwisho ndio utaangalia nani alifyeka wengine. Lakini nafikiri ni kazi mtu atakuwa amefanya ndio itatuma inapana result ya mwisho ya kuweza kuendelea au ya kutoweza kuendelea. Lakini maneno kama hayo siwezi nikaambia wajue kisi wamesema. Najua wanasoma kwenye magazeti, kwenye Facebook, na nimeona Warundi nao wakasema tutawakanyaga. Sawa, hiyo yote ni maneno ya washabiki, ni sawa, anatisha nao anatisha, lakini sisi sio hivyo. Sisi ni kazi tunafanya kwa uwanja, ni kazi tunaandaa na wachezaji na staff yote inaweza kusema leo tutafunga alo tuko hivi tutageuza nini. Ndio kazi tunatia mbele kuzidi maneno ya watu. Juu maneno tutasema ya huyu mchezaji atakimbia, mimi ndalalamika, sindalala. Uwanja tukifunga jitaonekana nani mwenye amefika wengine.
Hata Gabon imekuwa nafikiri itatufyeka, Algeria imekuwa nafikiri itatufyeka, Tunisia imekuwa nafikiri itatufyeka. Ilikuwa ni sisi ndio tumewapatia ushindi. So hiyo tu ni mdomo, alafu kesho tutaona action.